Yes, hello, hello guys. Welcome back to WCJ Online TV. This is your number one online channel bringing stories of different people from different parts of the country and bringing the reality of the world today. And today I'm with a producer anataka kutuambia what's involved in production and how is it done. Like we've hosted so many upcoming artists wenye wanachapa tu freestyle na maybe wanaweza taka kujua what is involved in this production ndio wapate their way into it. Before we go into that, kindly subscribe, hit on the notification bell so that if you upload any video, you'll be the first to watch. Mambo?
Poa sana, ni aje?
Poa poa. Okay, so tutaanza na introduction.
Okay. My name is Asam. Yeah, that's what most people know me. Yeah, that's how they know me. Yeah, and I'm a music producer. Yeah.
Music producer, like maybe that's the only career you do for now. Maybe.
That's what I do for a living. That's my everything.
So maybe you mean you can do music production and be the only thing you do for a living and still earn from it?
Yeah. That's what I do for the living and full time. I'm a full time music producer.
Full time. It's so rare to find full-time music producers. Anyway, you can tell us maybe what's involved in music production.
There's a lot of things involved kwa music production. From music composing to writing to recording and to releasing the final track yenye msanii alishakuja akaekelea vocals pia. Yeah, and at times pia inaweza kuwa maybe you're writing music for movies, soundtracks. Still that one is still part of music production. Still jingles and voiceovers are still part of the production. Yeah.
Okay, then it entails a lot for sure. Maybe you can also tell us about the cost. And in case an upcoming artist, maybe we can't talk about these big artists because they have found their way over there. So maybe an upcoming artist wants to produce a song, maybe akuwe ready na kama ngapi hivi?
For me inalingananga sana, inalingananga hiyo song, how we are doing it. Maybe msee ako na beat yake. At times they download beats on YouTube. If they're downloading beats on YouTube, I only charge 5000 for an upcoming artist. Kama jina imeshika, then we go up to 10,000, 15,000.
So nyinyi mnaangalia jina. Oh God. Lakini si bado ni tu ile music umeproduce. Mbona uangalie jina?
For example, if umekuwa JKIA, Fanta, a Fanta yenye tunanunua 70 bob huku, huko ni 200 bob. The same same thing, the same same product, okay? So ina depend na ni nani una deal na yeye.
Okay, so maybe you know that nini cost ina vary between your hizo point, maybe unaangalia musician mwenye anajulikana, mwenye ajulikani. So the least yenye mwenye ajulikani unaweza take ni ngapi? Hiyo 5K ndo least.
Yeah.
Maybe production pia ina involve bargaining because that's Kenya.
You can bargain, unaweza bargain, but pia unaangalia quality, what you're receiving, what you're getting from that producer, because at the end of the day it's not just the beat. Kama ni beat unanunua pekee uende, beats even go for 3000 bob, as low as that, okay? Yeah, but sasa unajua kama unanunua, let's say you're buying a beat ikuwa yako kabisa, isiwahi tumiwa na msanii mwingine, now price inakuwa juu. Unapata maybe you can buy an instrumental for around even 30,000 for just a beat. Nayo ikuwe yako kabisa, so haitaitumika na msanii mwingine. But if you're leasing, it's like una hire hiyo beat, so unatumia unalipa around 3500, 3500 ama 4000, around that.
Okay, what if I have a talent then sijui kuandika, like naweza imba but sijui kuandika. Now I come to you, mi nataka unisaidie kuandika nini song, then mi niimbe, unisaidie hizo production zote. Cost ina increase ama sasa hii inakuwa kuniandikia ni free of charge juu na produce na wewe?
Ina depend ni song gani. Unajua si ati producer anajua kuandika kila song. Unaweza pata maybe I am so poor na mambo ya mapenzi, so you tell me to write you a love song, inakuwa ngumu, si ndio? But if ni kitu ninaweza andika, then siwezi mind. But sasa kama ni kitu inahitaji we have to hire somebody from outside, Atuandikie, so that unaona cost ina increase because we have to pay the person. Yeah, hivyo ndo inakuanga.
Maybe I know kitu everything have challenges in it. So maybe challenges gani zinapatikana hapa hivi kwa production?
Wasanii wenye wataki kulipa studio, kulipia.
So, do you mean unaweza produce ngoma, kwani you don't get paid before uanze kuproduce?
No, the thing is production is just like any other art, okay? Like ukiwa upcoming, let's say ni msee upcoming, I'm sure kuna producer hajafika place nimefika saa hii, si ndio? Kuna msee ako mahali amekaa kwa bedroom anajaribu kutengeneza beats kwa nyumba ya mamake, 'cause sisi wote tulianza hapo. So unajua hiyo time huwezi tu hata hauna hata song umeproduce. So there's no way you're going to an artist kwanza akuwe maybe ni established kidogo, alafu unaanza kumwambia vile utamproducia na alipe. Unaona? Mostly watu wanataka kulipa kitu wanaona. Wanataka kuona umefanya hivi na hivi na hivi na hivi. These are the songs you've produced. So I can pay you 10,000 because ninapenda kazi yenye umefanya. So if hauna hizo, then possibility yako kulipwa kwa game nayo ni iko chini sana.
So that's being heartless for sure. Ufanye hiyo kazi yote alafu utoke bure.
Yeah, it's very much possible. Unaweza kosa kulipwa 'cause for me, before I got paid, I remember I produced for around 2 years before I made anything from music production. Yeah, so it was a process na, lakini uzuri ni learning process, so una learn as time goes by, unaendelea ukilearn. But it takes time for you to get paid kwa any art, even being a musician, unapata msanii ako na mangoma kama 500 mahali, but ukimuuliza ile pesa amemake, that guy has made absolutely nothing, yeah.
Okay, so who is this musician maybe ama artist mwenye umewahi produce song mwenye you find working with him or her interesting?
I'd say Sewersydaa, okay, from Wakadinali. I really love his creativity na workflow yake. Unapata mnafanya vitu haraka sana compared to being with some other artists wenye unapata msee maybe alisahau lyrics nyumbani akakuja tu hivyo. Unaona? So there's Sewersydaa and there's Volcano. He's one of the best rappers in Kayole. Yeah, huyo pia is really good. Pia kuna mwingine anaitwa Drippin. I think anatoka Kikuyu if I'm not wrong. Yeah, pia yeye he's really doing a very very good job. Yeah, hao ni watu wamejipanga, yani akili yao iko kwa mziki. Yeah, so si kazi ngumu kuwork na wao. They are so efficient. Yeah.
By then nimewahi meet msanii and he was like, producers kwa music industry hakuna watu wana inconvenience watu kama producers. You guys are choosy. Mtu atakuja kwa nini yako studio yako akwambia anataka umproducie, umwambie you are very busy when you are not busy, then mwingine akuje you agree. Why are you guys choosy?
The same thing umeniambia, efficiency, okay? Unaangalia efficiency ya msanii. Maybe huyu msee mwenye anasema producer hayuko ako choosy, utapata there's a ka history yake hapo nyuma. Maybe ni yule mtu tu anakuja hapo na mabangi kwa studio pekee, alafu mnaketi siku mzima, hakuna kitu amecome up nayo kwa akili. Unaona? Ni mtu tu maybe umempea beat amekaa nayo almost 5 months, alafu ndo anaanza kukutafuta mfanye recording na mkikisha kaa chini mrecord, unapata bado hajarehearse, hajajipanga, so it becomes boring kwa na msee kama huyo, it becomes very boring. Yeah, so it's a creative process ku make ngoma, so inatakanga msee pia akili yake iko hapo, sio producer tu ndiye ndo anafikiria ni nini utaimba.
Okay, maybe tunaweza ongelelea, unajua producer pia, mimi kama artist na kukujia unaniproducia ngoma, it means the same effort yenye natumia kumarket ngoma yangu, wewe pia unafaa kunisaidia kumarket ngoma because I'm your customer. Okay, so maybe for you, do you market for the artist wenye unaproducia ngoma?
Yes, of course. But inalingana pia, you know, there's no need of an artist. We ni msanii alafu maybe umefanya ngoma mbili pekee hata una video and then you want to be taken to all the TV interviews. Unataka tuite WCJ wako interview, unataka tuite kila mtu akuje akujue, you only have two songs. So I always tell artists if unataka marketing ikuwe poa, at least have around 10 songs na ukuwe na videos at least kama mbili. Unaona, 10 good songs. Sisemi ngoma 10 mbaya mbaya. Just good songs, alafu at least two videos. Hapo nayo unakuwa sorted vizuri sana.
So we do help in marketing a lot.
Okay, that's great. Okay, maybe now that umekuwa kwa industry, unajua most of us are judging history by the way, Sauti Sol umeisikia? Sauti Sol. Most of us are judging it kwa perspective ya what we think, not what we know about music industry. Maybe unajua most of the people, most of all the Azimio supporters, wanaona he was very wrong. Maybe unaweza tuambia according to the music perspective and everything, was the ideology ya kuitisha pesa right?
Yes, it's right. It's vizuri, ni vizuri actually Sauti Sol waliitisha hiyo pesa because why Azimio having used that audio hapo, remember Sauti Sol hapo walilipia kila kitu, si ndio? Sauti Sol had to pay for the production, they had to pay for the video, they had to pay for the marketing of that song ndo ikuwe hit song, kwa sababu hit song si hit song kama haijamarketiwa vizuri, unaona? So kuna vitu mingi sana Sauti Sol walikuwa wamelipia before hiyo song iende viral hivyo. So the Azimio people wakuje tu wachukue such an audio, such a song, waiweke tu kwa advert yao without concern involving Sauti Sol, that was very wrong, and it's good that Sauti Sol waliitisha pesa 'cause ni right yao, yeah.
This is the first time I'm getting that. But nasikia pia kuna pesa Raila alilipa kwa sijui MCSK or something like that. Alilipa for the same, yani ndo copyright isije kwa identified mahali popote. And maybe the other thing is that the song, si hiyo song tu ilitumika, why was it that Sauti Sol ndo alitokea?
Have you seen at times umeona watu wengine unapata, let's say an artist ako na hit songs, alafu kuna mwingine pia hana hit song mingi, but huyu mwenye hana hit songs mingi unampata this person is everywhere on the media, tours, events, hakuna event anakosa. It's because of a team, okay? Maybe other artists wenye walikuwa involved hapo, their teams did not take responsibility, take control ya kufuatilia so that their artists walipwe, unaona? But Sauti Sol's team, they were there following up step by step, and they took actually the necessary steps. So it's all about having a good team yenye inafuatilia pesa yenyu isipotee. And money being paid to MCSK, MCSK did not produce the song. MCSK actually, I don't think there's a Kenyan artist who actually loves MCSK in any way. Prisk, Camp, ingine ni gani? I'm forgetting the names. I don't think there's a Kenyan artist mwenye anapenda hizo bodies at all, at all, at all.
What's wrong with the bodies? But I think they are there to support them, the artists.
Support the artists.
Yeah.
Wakitutumianga thao 2 kila mwaka to support the artist.
Thao 2 pia unajua they are supporting in a way. Hata hiyo thao 2 maybe I think they pay according to your efforts venye umefanya hiyo year.
It's not about efforts. It's not about, there's nobody being paid by MCSK 50,000. I have not heard anyone mwenye amepata pesa kama hiyo. Ni 3,000, 2,000. Just that. Very cheap. Na ukiangalia ile investment umeweka pia yenye hata unalipa producer ndo akufanyia ngoma haiambatani hata kidogo.
Okay, hebu make us understand one thing. Unajua sisi tuko into hii industry when we don't even know what is involved here. Hii body kazi yao kwani ni nini kwa the musicians or the artists?
They say wana copyright, like ni kama wana control the way music is being used out here, so you can license your music with them. So the good thing with them is that now ukilicense, in case kama vile Sauti Sol ngoma yao ilitumika mahali kama wataki, they could use such a body to follow up, unaona? They could use such a body to follow up than waende wakiwa peke yao tu hivyo. So that's why umesikia nikwambia kama kuna pesa ililipwa MCSK, then the money probably should have been sent to Sauti Sol. Yeah, so kazi yao ni ku regulate to how music is being distributed and all that stuff. But unfortunately sasa unapata, I wish there was a way that artist analipwa kulingana na kile vile amefanya, unaona? Kama ame make hit songs hiyo mwaka na zimekuwa on circulation sana, analipwa vizuri, unaona? So kama kuna mwenye kufanya kitu yoyote, halipwi vile. Yeah, unajua pia kwa class kuna number one na kuna wa mwisho. Number one ndo anapewa hizo mazawadi.
So like maybe wanapay tu As in randomly, maybe, sijui, I don't understand, wanapay aje?
It's like they have a flat rate ya kulipa. It's like they have a flat rate ya kulipa. So unapata kama maybe wame collect maybe 60 million, unapata maybe kila msanii amepewa 3500 bob. Unaona? Wenye, that is ni wale wasanii wako registered na MCSK. Unaona? Ama maybe kama producer kama ako registered na KAMP, because KAMP ni ya music producers. Though me, I've never been into those things, and I'm still living okay without my music being licensed by akina KAMP na hizo zote.
Lakini si uko nini, wewe pia uko industry na you are a Kenyan. Inafaa kuwa guarantee by the every Kenyan bora uko music industry get registered.
Yeah, but look at it this way. Look at it like how much money are you making out here musically, okay? Because for example, for me, just to have me in the studio, the lowest I charge is 5,000, okay? That's maybe per day. If I have 10 sessions a month, I make my clean 50, si ndio? Kwa sasa alafu umeregister na hiyo KAMP. You know, kazi ya KAMP tu ni kuregulate in case ukue like your audio was used somewhere yenye haukukuwa unataka na haukukuwa umeambiwa, you're never involved. Now you can go tell them and then they follow up, they sue the company and then you're paid. That's the work. But hapa kwa streets mambo ni tofauti. In the streets things are totally different. The way you hustle na music hapa kwa street ni tofauti sana than the official legal way yenye hiyo ya kuregister hiyo kucopyright vitu zako. Yeah, so such if you want to use things like KAMP, unless time maybe Safaricom is buying something from you, like a song. Now you're making jingles for maybe Citizen TV or even WCJ. Let's say you're making jingles for them and soundtracks. Now you can copyright them so that sasa ikue kama hamjalipia exclusively, ikue sasa mnaweza maybe kuwa mnalipia something per month ama per year.
Okay, we are learning a lot from this. Unajua most of that tunaonanga tu vitu from the industry. We just take them the way they come. We don't hatuendi deep to into venye nafaa kufanywa all those. At least we have learned something from all this. Maybe tukimalizia, you can tell us how does this artist mwenye anataka kukureach, how can he or she reach you?
They can just reach me on social media. I'm active on any platform. Instagram is still Asamapril. You can reach me hapo. Yeah, usually, and by the way, because of upcoming artists na especially rappers, usually I do a giveaway. I do a giveaway ya beats. Unapata like a beat album. I work on a beat album, naweka like around 6 beats hapo, and I sell at a very low price ya 1,000 bob. So at least unapata we reach those people wenye hawawezi buy beats online, kwa sababu una buy beat online unapata moja ni 3500, but that time we usually do it at 1,000 bob for 6 beats. So msee ako na chance ya kurelease EP ama album, lakini album inataka songs mingi kuliko sita, but EP msee anaweza release na hizo beats vizuri sana. Yeah.
Hata kwanza umeniletea topic ingine. Si tunasikiaga tu mtu amerelease EP, mtu amerelease album. Kwani kuna difference?
Yeah. There's a difference between a mixtape, EP na album.
Maybe make us learn from you maybe about all this.
Okay, an EP, it's an extended playlist, okay? Ni kama tu zile mangoma, I'd call it mangoma random zenye msee amefanya, anaweza kazi compile pamoja and work or release something like an EP. EP hainanga ile budget kubwa ya marketing, like oh, hakuna watu wengi wanafanyia hiyo marketing, okay? Yeah, so it's not really something complicated. For an album, album nayo inakuanga the whole gang is there, the whole team is there. There's a very heavy budget for the album, because album pia lazima pia ifanyiwe tour, so lazima maybe utoke huku uende Mombasa, Malindi, Meru, Nairobi ufanye shows. That's how you market your album. Yeah, now mixtape is just taking random songs pia zenye maybe umefanya na unafeel hizi mangoma, okay, ni kali, watu wanaweza kuwa nazo badala zikae tu. No. For an EP, mostly people don't shoot videos for zile ngoma ziko kwa EP.
Unless ule msanii mwenye ana ngoma zingine. Yeah, so people don't shoot nini for kwa hizo za EP, but for an album unapatanga you can shoot like two or three videos to help you market the album vizuri. Yes.
Okay guys, maybe kama kuna swali nimesahau and you'd want to know, hapo tu hivyo kwa comment section, andika hiyo swali yako hapo hivyo. We reach Asam another day. Maybe leo tumeuliza maswali na kuna yenye hatuja capture and you really want to know as an upcoming artist, andika tu hapo kwa comment section, tutamreach tumuulize all the questions zenye sijauliza na nilifaa kuuliza. Meanwhile, amesema venye mnaweza mpata, enda hapo IG if you want to produce ngoma ama if you want, amesema anaweza kukupea 6 beats for 1,000 shillings. That's very cheap. Mfikie. Oh, huwezi peana number, it's just the IG.
Nitaacha namba ya manager kwa comment section.
Sawa sawa. Oh.
Yangu personal, nitaacha namba ya manager.
Okay, we know that what that means. Hataki kusumbuliwa na wale. Okay, ni sawa dada. By the way, for us siku hizi tumechange. We won't call for unnecessary issues, you know them. Okay, guys, thank you so much for watching. Hapo hivyo comment section venye umesema, andika hapo comment yako. We will be glad to interact.